Amani ya Mungu inayoweza kukuhifadhi. Amani ya ulimwengu haiwezi kukuhifadhi. Ndio maana unaweza ukawa na hivyo vitu bado ukawa una mahangaiko, bado ukawa una mahangaiko. Watu ndugu zangu wanahangaika ulimwenguni kote kutafuta amani, lakini hawaipati. Wana kila kitu isipokuwa amani ya moyo hawana. Ndio maana baba mmoja wa imani anaitwa Augustine of Hippo aliyasema maneno haya na mnukuu kwa Kiingereza anasema, "Thou hast made us for thyself, O Lord, and our heart is restless until it finds its rest in thee." Kwa tafsiri isiyo rasmi kwamba wewe Mungu umetufanya sisi kwa ajili yako wewe mwenyewe, umetumba kwa ajili yako wewe mwenyewe, na mioyo yetu haiwezi kuwa na utulivu, haiwezi kuwa na amani mpaka tumekupata wewe. Maana yake hata tukiwa na magari hatuwezi kuwa na utulivu. Hata tukiwa na nyumba 200 bado hatuwezi kuwa na utulivu. Hata tukiwa na vyeo hatuwezi kuwa na utulivu mpaka mioyo yetu imekupata wewe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Ndio maana Ayubu akasema, anasema Ayubu 22:21, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, mjue Mungu sana ili uwe na amani. Ili uwe na amani ndipo utakapoyafurahia mema. Sasa unamjuaje Mungu? Unamwaminije Mungu usiyemjua? Kwa sababu kichwa chetu cha somo kinasema imani inavyokusaidia kuwa na amani ya Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unamwaminije Mungu usiyemjua? Lazima umjue huyo Mungu ana uwezo gani, ana mamlaka gani, ili imani ikusukume kujishikamanisha na yeye. Ndio maana Ayubu hakutetereka. Alipoteza nyumba, alipoteza majengo, alipoteza watoto, alipoteza mifugo. Katikati ya mazingira yale magumu hakuyumba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua uweza na uaminifu wa Mungu, kitu ambacho kilimfanya azidi kumwamini, na alipomwamini akapokea amani katikati ya sintofahamu. Ayubu hakutetereka. Unajua, mke wake ameyumba, lakini yeye hakuyumba, kwa sababu amani ya Mungu ipitayo akili ya Ayubu ilimuhifadhi. Mke wake akili yake haikulindwa na amani ya Mungu. Ndio maana alikuwa anaruka ruka, alikuwa anahangaika, alikuwa na hiyo sintofahamu kwa sababu alikuwa hajalindwa na amani ya Mungu. Lakini pamoja na yote yaliyotokea, Ayubu akasema Mungu atabaki kuwa Mungu. Acha nipoteze vyote, lakini nisimpoteze Mungu aliye hai, maana yeye ndiyo amani yangu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amani, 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 amani ni nini? Amani ni nini? Amani ni kitu gani? Maana yake nini? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI inasema amani ni utulivu wa ndani ya mtu. Utulivu wa ndani ya mtu. Huna kitu kinachokusumbua, maana yake kinachokukera, kinachokupa hofu, kinachokupa woga au mashaka. Utulivu wa ndani. Unapokosa utulivu wa ndani, wewe unakuwa huna amani. Amani, ndugu zangu, sio hali ya kukaa bila changamoto, sio hali ya kukaa bila matatizo, kwamba sasa sina matatizo kwenye ndoa yangu ndio sasa nina amani kwa sababu sina matatizo. Katikati ya matatizo, Amani inakupa utulivu na kuwa na stability kule ndani, kunakuwa na utulivu fulani. Kutokuwa na matatizo sio ndio hali ya kuonyesha kwamba wewe una amani. Unaweza ukawa huna matatizo lakini bado ukawa huna utulivu ndani. Kwa hiyo mtu mwingine anafikiri kwamba sasa mimi kila siku matatizo haya kwenye ndoa yangu, matatizo haya kanisani, matatizo haya sina, kwa hiyo sina amani, ni afadhali nife tu, sina nini. Wewe hujitambui na umjui Mungu aliye hai. Twende na mimi taratibu, utanielewa huko mbele kwa vifungu. Yesu mwenyewe anatufundisha mambo haya. Kuwa kwako na amani.